Siku nne za mtego kwa Simba kwenye ligi kuu bara zinaanza leo katika uwanja wa Sokoine Mbeya, wakati itakapokabiliana na Tanzania Prisons kuanzia majira ya saa 10 kamili jioni, huku kocha wa timu hiyo Roberto Oliveira amewambia mashabiki kuwa ngoja tuwaonyeshe. Simba itavana na Prisons katika mechi ya kwanza ya msimu huu, ikiwa ni ya kwanza kwa kocha Robertinho dhidi ya maafande hao, huku ikiwa na presha kubwa kutoka kwa mashabiki wa klabu hiyo kama ilivyo kwa Minziro ambaye hajaonja ushindi kwenye mechi za ligi kwa msimu huu hadi hivi sasa. Presha ya nje uwanja inayoikabili Simba licha ya kutopoteza mechi yoyote msimu huu inailazimisha kupata ushindi leo na kisha mchezo utakaofuata kesho kutwa Jumapili ili kuliweka salama benchi lake la ufundi chini ya Robertinho, lakini ili kutoathiri mbio zao za kuwania ubingwa wa ligi hiyo msimu huu. Ukiondoa presha hiyo hasa kutoka kwa baadhi ya mashabiki ambao wanalalama kuwa Simba haichezi vizuri ndani ya uwanja, imeendelea kupata matokeo mazuri hasa katika ligi kuu ambapo imeshinda mechi zote tatu iliyocheza dhidi ya Mtibwa Sugar, Dodoma Jiji na Coastal Union, ikifunga mabao 9 na kuruhusu mawili tu kutinga nyavuni mwao. Lakini bila ya shaka ni mechi ambayo haitakuwa rahisi kwao na inategemewa kuwa na ushindani mkali kutokana na wapinzani wao hao kutokuwa na mwenendo mzuri katika mechi tatu za mwanzo dhidi ya Singida Big Stars na Azam FC na pia Tabora United ambazo imetoka sare moja na kupoteza mbili, huku ikifunga mabao mawili tu na kuruhusu nyavu zao kutikiswa mara sita. Sasa unaambiwa Prison Simba kusaka pointi 3 Sokoine, na utabiri uko vipi? Mambo yatakuwaje? Endelea kukaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Lakini pia bwana